Hello guys, ni wakati mwingine tena katika kipindi chetu cha Story Page. Ungana nami Dr. Love hapa Tine Sivani. Kikubwa usisahau kusubscribe ili kujipatia vipindi vyetu kila siku. Leo nitazungumzia dawa ya kuondoa mvi, yaani dawa ya asili ya kuondoa mvi. Kama unavyojua mvi, yaani ni kitu ambacho kila mtu akipendi, ila basi tu na ni lazima kitokee. Lakini hakuna kitu mtu anapenda apendi kama mvi. Hata mimi pia sipendi mvi kabisa kabisa. Na kuna mvi zile za asili, yaani hata bado hujafikisha miaka ya kumiliki mvi, zishaanza kuja kichwani, zinajaa zinajaa. Pia kuna vijana wengine unakuta ni kijana tu au ni mdada tu anakuwa na mvi. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe na usikilize kwa makini dawa ya kutoa mvi kwa haraka. Wani wiki tu inakuwa zimeshatoka. Kuna dawa aina mbili hapa zinatoa mvi kwa haraka. Kwanza kabisa ni majani ya chai. Ni majani ya chai meusi. Chukua majani ya chai meusi, tena hasa yale ya chai leo ndo mazuri, yawe meusi. Chukua majani yachemshe na maji, weka majani mengi, maji kidogo, majani mengi sana, maji kidogo, yaani hata vijiko 5, lakini maji yawe lita 1 tu, yaani vijiko 5 na maji yawe lita 1. Chemsha majani hayo. Ukishachemsha kwa muda kama nusu saa, utaona kabisa yani majani, yani yale maji yanabadilika yanakuwa meusi, na usubirie yaishirie ishirie, yani yabaki kama mafuta ya kupaka, yabaki nusu kikombe. Najua yatakuwa meusi sana, yatakuwa mazito. Yachemshe, yachemshe, ikishafikia hicho kipimo yaepue, yaweke yapoe. Yakishapoa yachuje, yachuje kabisa. Hakikisha unayachuja, najua yatatoka mazito sana kama umewahi ona popote. Yatatoka mazito sana, mazito mazito. Kwa hiyo utakuwa unapaka asubuhi ukiamka. Kama umeamka asubuhi una shughuli zako tu za nje, unayapaka. Mchana umemaliza kuoga, unapaka kichwa kizima kilichopo na mvi, unapaka majani hiyo dawa. Kwa hiyo yatakuwa sio majani tena, yatakuwa ni dawa. Ukishapaka kwa wiki moja tu, nahisi utapata matokeo mazuri sana. Na dawa nyingine ni mafuta ya nazi na ina. Nahisi najua ina. Islamic wengi wanatumia ina, wanacholea maua kwenye miili yao. Nahisi mtakuwa mnajua ni mchanganyiko wa mafuta ya nazi na ina. Unafanyaje fanyaje ili kupata dawa ya kutoa mvi kwa haraka? Chukua mafuta ya nazi, chukua ina, changanya afu then chemsha. Yaani chukua sufuria uweke kwenye jiko ikiwemo maji. Chukua mafuta ya nazi, maji kidogo tu, Kwa mafuta ya nazi mimina mle, alafu then chukua ina pakti lote, maana ina ndo inafanya kila kitu kiwe kime happen. Naweka pakti lote, kile kidude cha ina anauza sijui 2000, weka yote, yani minya yote ile ina yote kwenye huo mchanganyiko, then ongeza maji kama nusu lita tu, chemsha chemsha, yatachemka. Kwanza kabisa pale utakapokuwa unachemsha yatatoa kama mapovu, lakini akisha jiko likishakolea yatakuwa mazito mithili ya uji, yatakuwa mazito mithili ya uji. Unachemsha yani kama nusu saa hapo jikoni, yanachemka, yatakuwa yanaenda yanapungua yani maji yanapungua huku dawa inajitenga, maji yanapungua huku ule mchanganyiko mzito sana ambao ndo dawa inajitenga. Kwa hiyo yakishachemka utaipua, ukishaipua utasubiria yapoe, yatapoa. Tulia kama nusu saa, afu kisha uanze kupaka. Unapaka yani nywele zote kama unapaka mafuta, maana yale ukiyapaka usiku yatachafua shuka. Kwa utakuwa unayapaka mchana asubuhi, mchana asubuhi. Ila kama una zile kofia nzito za kuchuja, yani za kutolowanisha nywele, sio zile za vitobo vitobo, hapana, zile za kuogea, kofia za kuogea, kofia za nywele za kuogea, kama upo nazo hizo, unaruhusiwa kuvaa, upake usiku na kisha uvae kofia. Lakini kama hauna, maana ile dawa itakuwa nzito sana na mchanganyiko ule pamoja na aina, na unavyojua wengine unakuta wametandika mashuka meupe ko itachafua. Kwa kushauri paka asubuhi, mchana, usiku usipake, asubuhi, mchana. Maybe kama unataka kutoka tena, kama ni usiku unatoka, unajua kama umeenda klabu, paka hivyo. Kwa kama mnavyojua mvi muda mwingine sio ugonjwa. Mvi siwezi kusema ni ugonjwa. No, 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 sio ugonjwa. Nifuatilie mimi vitu vyangu, utapata vitu vingi, utajifunza na utafurahia vipindi vyangu. Tukutane tena katika kipindi kijacho.